Mtazamaji wa SDK Media, niko na William hapa. Mambo ni aje William?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nani unadhani Ramadhani imeisha, Kwaresma ndo tunaenda kumaliza maliza, lakini kwenye pilau la Kwaresma nyama ambazo tutapikia pilau zile zile ambazo wenzetu hawatumii.
Kwa nini?
Tuliona namna ambavyo tulikuwa tunasubiri pilau la Idi, walikuwa wanatupa misaafu tu tunasoma ndo tuweze kula pilau.
Upate msaafu kwanza ndo
Usome kidogo maneno ya Qur'ani ili kusudi uweze kukandamiza pilau. Na sisi tutapika pilau ila nyama tutakazotumia za
Bwana, asante bwana William. Tuangazie sasa ligi kuu soka Tanzania bara kwa lugha nyepesi NBC. Tunaona mambo Simba si mabaya sana, ikiwa mnapiga hesabu zenu mkishinda game ya Coastal Union, maanake mtakuwa mmebakisha alama moja tu zidi ya watani wenu. Pengine hii inawapatia motivation ya namna gani Simba Sport Club kuelekea kuwania taji la ushindi msimu wa 25 26?
Msimu huu ukiangalia namna ambavyo tulivyokuwa na kikosi chetu kabla ya kusajili kwenda dirisha dogo, unaweza ukafikiri ubingwa tulikuwa hatuutaki vile, lakini tulivyokuja kusajili hawa wachezaji wetu watano ambao wamekuja kwenye dirisha dogo, ubingwa wenyewe ukaanza kututafuta, yani kwamba ubingwa unawatafuta Simba. Kwa hiyo maana kwamba tulikuwa kama hatuna namna kwenda kutafuta ubingwa, lakini baadaye ubingwa wenyewe ukawa unatafuta, kwa maana kwamba tulivyofanya usajili wetu kwenye dirisha dogo kuleta wale wachezaji wetu watano, baada ya hao wachezaji watano na nadhani Simba ikabadilika kuanzia kwenye mifumo na kwenda kwenye uchezaji kiwanjani, Simba ikaenda ikabadilika sana. Kwa hiyo kwa maana kwamba na namna ambavyo ligi ipo sasa hivi, ukimwangalia Azam, ukimwangalia Yanga, ukimwangalia Simba, yoyote katika hizo timu tatu, yoyote anaweza kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini kitu kikubwa na cha fahari, ukiangalia Yanga ambavyo walivyokuwa wanacheza mechi zake na gepu lililokuwepo kabla Simba hajacheza mchezo, Yanga akawa anaangusha alama, kwa maana kwamba akawa anagawana na mpinzani alama moja moja. Kile kitu cha kuvuna alama moja moja, kabla ya Simba kwenda kufikia kwenye mechi, akawa tayari gepu limeshapungua. Kwa hiyo hicho ndo kikatupa nguvu zaidi wana Simba na kuamini kwamba ubingwa msimu huu tukiweza kwenda kupambana kwa jasho na damu tunaweza tukaenda tukauchukua ubingwa, japokuwa kila mtu katika hizo timu tatu ambazo nimekutajia hapo wanaenda kwenda kuchukua ubingwa. Lakini ubingwa mzuri sio kumwangalia mpinzani nini anafanya, ishu kubwa ni kujiangalia wewe kwanza, kwa sababu kabla ya Simba kwenda kucheza tulimcheka Yanga, alitoka kudraw nadhani na TRA, alitoka kudraw mechi tukamcheka sana hey, hey. Sisi wakati huo tuna mechi yetu na Pamba, tukaenda na sisi tukadraw. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye ubingwa sio kumwangalia mpinzani nini anafanya wewe, kwa sababu ligi ni marathon. Leo unaweza ukaamka vizuri ukachukua alama tatu, kesho ukaamka vibaya ukadondosha alama tatu. Kitu kikubwa ni kuangalia wewe unachukua alama tatu ili kusudi ziende zikakuweke vizuri kwenye msimamo wa ligi. Baadaye tutakuja kupiga hesabu kwenye makaratasi, tutaona nani anapaswa kuchukua ubingwa.
Pengine mko sasa na mechi ambazo unaweza kusema ni ngumu, kwa sababu mechi tatu ambazo tunazitazama kwa haraka zaidi ni mechi ya Coastal Union I mean, tarehe 2, lakini pia kuna dabi ya Mzizima dhidi ya Azam tarehe 5, lakini mechi kubwa zaidi ambayo tunaitazamia ni mechi ya Young Africans dhidi yenu tena ambayo itakuwa ni marudiano hapo Aprili. Pengine katika hizi mechi tatu hesabu zenu kama mashabiki mmeshazipiga na kujiandaa kuona mkikaa kileleni ama pengine bado pressure inaendelea kuwepo?
Mimi kwa upande wangu sitamani tukae kileleni. Kwa Yanga alipokuwa na lile gepu, natamani hapo hapo Yanga aende hivyo hivyo na hiyo hiyo pointi moja aendelee kuongoza ligi. Namuombea mechi zake zote Yanga ambazo ziko mbele yake aweze kwenda kushinda. Pia Simba Sport Club tukafanye vivyo hivyo, tuendelee kushinda. Tutakapokutana Aprili 3, mechi hiyo ndio iamue nani anafaa kuwa bingwa wa msimu huu, kwa maana kwamba uwezo wa Simba na Yanga ndio utaenda kumtofautisha nani anafaa kwenda kuchukua ubingwa msimu huu, Simba au Yanga. Kwa maana kwamba tumecheza kule, watu wasema oh, maneno yalikuwa ni mengi. Sasa ili kusudi tukaamini timu zetu Simba na Yanga nani bora msimu huu, mimi natamani gap hiyo hivyo. Simba tukamalize michezo yetu tukiche kufanana michezo yote ambayo kama tutacheza 16 16, nataka alama ya gap ibakie hii. Twende hivyo hivyo mpaka kwenye dabi. Dabi iwe ni kama fainali. Mwenye kikosi kizuri atakaye kuja kujiandaa vizuri ndio aende kuchukua ubingwa. Mimi ndio kitu ambacho nakihitaji. Japokuwa Azam naye tusimwache mbali sana, naye pia yupo kwenye mbio za ubingwa, japokuwa amedraw mechi nyingi mpaka sasa hivi Azam amedraw mechi 7 akiwa anaongoza na Yanga pia ambaye amedraw mechi 5. Simba Sport Club tumedraw mechi 4. Kwa hiyo ukiangalia kwenye msimu huu sio timu nyingi zinaenda kushinda kwa idadi kubwa ya michezo, ni kwamba wapinzani wanaenda kudraw mechi nyingi, yani kwamba sisi Tunaenda kudraw na timu nyingi za kawaida, na ukiangalia duru la pili ambalo linaenda, kila timu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna timu ambazo zimeshajiwekea malengo kwamba tusitoke kwenye top 4. Kuna timu nyingine inajihakikisha kwamba hatutakiwi tushuke daraja, tusimalize kwenye zile alama za hatari, kwa maana kwamba mechi duru la pili mechi zinakuwa ngumu sana, na ukiangalia pia ratiba kama hivyo ambavyo imeanza ratiba ya back to back, kwa hiyo inatakiwa tukapambane sana. Sisi hatuwezi kulalamikia ratiba. Umeona tarehe 2 tunaanza, tunakuja tarehe 5, tunatoka hapo tunaenda tarehe 8 tunakwenda kucheza Arusha. Sisi kwa upande wa ratiba hatulalamiki kwa sababu tuna kikosi kizuri na kikosi bora. Sisi hatukusajili wachezaji ambao waje wakae bench. Tuna wachezaji zaidi ya 34. Tutaenda kupambana na wanajeshi hao na tunawaamini wanaweza wakaenda kutuchukulia ubingwa msimu huu.
Labda pengine umeelezea kwamba mnataka mfukuzane katika alama hiyo moja, Yanga akiwa anatangulia alama moja. Maana yake hesabu zako ni kwamba Yanga akishinda mechi zake na wewe tayari mechi ya Azam utaishinda. Mechi ya Azam ni mechi ambayo wengi wanaitazama kama mechi pengine mkiingia kwa kujiamini zaidi mnaweza kupoteza tena, kwa sababu mnaweza kusema sasa mna Libasa Gueye, lakini pia mna Rwemba, lakini Azam akatumia ule uzoefu wenu ambao waliutumia katika mechi ya kwanza wakawafunga. Pengine unahisi labda kocha wenu Steve Barker afanye nini ama pengine wachezaji wafanye nini ili kuondoa pressure dhidi ya Azam na kuweza kuwini zaidi kwenye hii game itakayopigwa tarehe 5 siku ya Jumapili?
Ukiangalia Azam kwanza staili yao, namna ya uchezaji, kuwepo na kocha pale Ibenge, uzoefu ule na wale wachezaji ambao sasa hivi timu ya Azam inasema kwamba simuogopi Simba, simuogopi Yanga. Nadhani Yanga mechi yake ameenda amedraw kama sikosei, sisi Simba alitufunga. Lakini wakati ule Simba tunafungwa na Azam, Simba ilikuwa tunaweza kusema zohofu. Tulikuwa zoofu kwa sababu mbele kwenye namna ya ushambuliaji nadhani ndio wakati ule tuna wakina Mudo Mutale, lakini ukiangalia Simba sasa hivi kwenye eneo la mwisho la kiwanja ndio ile eneo linaonekana kidogo lina mapungufu, lakini ndio eneo ambalo lina maongezeko makubwa ya idadi ya watu, isipokuwa tu wachezaji, kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi aongezee tu ukatili. Wachezaji wetu wamekosa ukatili kwenye eneo la mwisho la kiwanja. Kama ataongezea ukatili kwenye kiwanja cha mazoezi, najua ana muda mwingi sana wa kukaa na wachezaji, tutaenda kwenda kuwin mechi, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Azam ina wachezaji wazuri sana ukiangalia namna ambavyo inaenda kucheza, lakini wakati ule Azam wanatufunga si goli mbili, tulikuwa tuna wachezaji tunaweza kusema tulikuwa na wachezaji wa kawaida kwa sababu tulitoka kupoteza kwenye mashindano. Kwa namna ambavyo Simba kikosi hichi kingekuwepo hata kwenye mechi za kimataifa nadhani tungekuwepo sisi hata kwenye hatua ya nusu fainali. Nadhani nimeiona timu ambayo ilikuwa kwenye kundi letu mpaka sasa hivi ipo katika hatua ya nusu fainali sasa hivi inatoka pale imeenda kucheza katika hatua ya nusu fainali. Timu ambazo zilicheza kwenye kundi la Yanga ndio timu ambazo hazipo. Kwa hiyo moja kwa moja inakuletea taswira namna gani kama Simba ingeongeza nguvu ile nafasi ya Esperance de Tunis ambao wamemtoa bingwa mtetezi National Al Ahly, ingekuwa ndo nafasi ya Simba kwa namna ambavyo kikosi hichi. Lakini Azam pia ina wachezaji wazuri sana sana sana, lakini sisi tuna imani kupitia ugumu ule ule wa Azam tutaenda kwenda kuwin mechi.
Bwana, nikushukuru sana William.
Nashukuru pia kwa muda.
Asante sana.